So tutakuwa na meza ya Bwana on Tuesday hadi Sunday. Tutakuwa na anniversary ya hii kanisa on 24th. Hapa mpigi makofi. Nilitangaza last time na ninatangaza tena, tutakuwa na anniversary ya kanisa letu. Tangu nianze kutumika hatujakuwa na anniversary, tujafanya. Now we are making 3 years in ministry. Whatever you see here, the Lord has done within 3 years. Ukichanganya na zile miaka za mateso na mapito kwangu na kutumika bila Pastor Jacqueline akiwa nyumbani, nikiwa natamani nipate hata kama sadaka shilingi 100 angalau baada ya ibada nikunywe hata maji, haikuweko. Nikikodesha viti vya mtu kama viti 10, kulipa ni balaa, tunavurutana na mwenyewe. Amen. On that day utajua historia yangu na historia ya watu wa hii kanisa na historia ya kanisa, mahali tumetoka na mahali Yesu ametufikisha. Sema amen. Sometimes we have to sit down and tell God, thank you for this far. Thank you. Manake ni watu wengi wamesubiri waone matendo ya Mungu kama haya. Wametumika karibu miaka 10 na Mungu hajawezesha wafike hapa. Mimi niko na 3 years na ameniwezesha na nimefika hapa. So on that day, kwa neema ya Bwana, natamani Mungu anipe kitu nami pia nije nayo kwa hiyo ibada. Nimwambie Mungu asante. I know what I will bring as a pastor. I know. So you know what you will tell, you will carry and tell God, thank you. Thank you kwa kutunza pastor wetu, kutunza mama yetu Pastor Jacqueline. Thank you. Wakati mtoto wangu walipotea nayo, nikaomba kusitibu wakarudi, nitakumbuka. Umesikia hiyo? Wakati mtoto wangu alipotea, nikashtuka kwa madhabahu, mtoto wako ameenda. Nikahubiri 4 to 5 hours bila kumuona, kumaliza pap na mtoto amerudi. Nitakumbuka hiyo siku. Wakati ninaenda kujenga kanisa Itibo na ninaitwa, watoto wako watatu wote wamelala chini, hawaongei na hawezi tembea na wafungui macho. Pastor, mtoto anakufa. Nikaenda nikawaambia, nikawekelea mkono. I will remember that day. Vile mvua imenipiga pale, I will remember that day. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri.